Nalo kundi la viongozi wa kidini limekosoa wanasiasa kwa kujihusisha na kile kilichodai kuwa kampeni za mapema, likisema imesalia miaka 2 kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi. Akizungumza jijini Nairobi, Askofu Samuel Njiriri alitahadharisha dhidi ya malumbano ya mara kwa mara ya kisiasa, huku akitoa wito wa utulivu miongoni mwa Wakenya ili kumwezesha Rais William Ruto kutekeleza jukumu lake. Haya yalijiri huku baadhi ya maaskofu wa kanisa Katoliki wakiwahimiza wanasiasa kuwaheshimu ama kuheshimu uhuru wa idara ya mahakama. Huyu hapa Joseph Wakhungu na kina cha taarifa hiyo.
Viongozi wa kidini leo walionekana kutofautiana na wanasiasa wakiwashutumu kwa kile walichodai kuwa kushiriki kampeni za mapema, badala yake wakiwasihi waangazie utoaji huduma. Akiongea baada ya kuongoza ibada ya Jumapili katika kanisa la Stewards Revival Ministry jijini Nairobi, Askofu Samuel Njiriri alisikitika kwamba mabishano ya kisiasa yanayoendelea huenda yakatatiza maendeleo ya taifa hili, akiwakosoa baadhi ya wanasiasa kwa kuwa kwenye mashindano ya kisiasa.
MCA unagojea rais akuja afanye kazi kwako kwa wodi yako. Wewe mbunge ulichaguliwa, wewe umechaguliwa mbunge wa eneo lako, lakini tunakuona ukizunguka Kenya mzima, unaenda kufanya nini? Fanyia watu kazi ambao walikuchagua.
Maaskofu hao pia waliwatahadharisha Wakenya dhidi ya kuikosoa serikali kila wakati.
Nikisema vizuri ni ya kwamba hii serikali inafanya kazi, lakini hatupatii hii serikali nafasi.
And every day you complain of health, poor road, maji imetoboka hapo kwa nyumba ni Ruto, bibi yako ametoroka ni Ruto. I mean, you cannot continue this way.
Kwingineko, askofu wa kanisa Katoliki dayosisi ya Kakamega Joseph Obanyi amewaonya wanasiasa wakome kuingilia idara ya mahakama.
Sasa tukianza kuingiza siasa katika mahakama, Wakristu wapenzi, kila ambacho unaona DRC kinaelekea kuja hapa. Mahakama iwachwe ifanye kazi yao.
Akiongea wakati wa sherehe ya kuadhimisha miaka 25 tangu Father Vincent Sanga na Father Anthony Sikalata wawe makasisi iliyoandaliwa katika uwanja wa Iregi eneo bunge la Ikolomani, Askofu Obanyi alitoa wito kwa bunge la kitaifa lifanyia marekebisho sheria ya bima ya afya ya jamii SHA ili kuwezesha wagonjwa kupokea matibabu katika hospitali yoyote bila vikwazo.
Saa hizi naweza kuambia ya kwamba katika hospitali zetu wana shida kubwa, hata kulipa mishahara hawawezi, kwa sababu sasa hao wamepungua, kwa sababu wakija wanasema huwezi kulipa kwa SHA kwa sababu unatakiwa uende hiyo ya ilesi, na haziko, na matapeli wameingia. Wao wanatengeneza kliniki ndogo ndogo hapa kwa sababu ndio wanalipiwa nini hiyo SHA.
Joseph Wakhungu, Darubini Wikendi.